Romain Folz wakamtafutia sehemu ya kuweka kwenye benchi la ufundi, huenda akae naye mjumbe.
Mimi sikumsikia msemaji kama kaongea, ila kama kaongea tusubiri wakati na muda utaongea. Tusubiri wakati na muda utaongea, sio wangu. Ila mimi ninavyojua Folz bado yupo na mpaka leo asubuhi saizi yupo mazoezini. Yeah.
Bana Nasoro, tuitazame rais wa klabu ya Young Africans kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa klabu FIFA, sio CAF ni FIFA, mjumbe FIFA duniani, anasema vilabu vyote.
Labda nikuambie rafiki yangu, mimi kwanza nimempongeza. Kwanza amekuja kufungua, sawa, kufungua panzia kwa hata Mtanzania anaweza. Kwanza ili mimi nampongeza, kaja kufungua milango kwa hata Mtanzania anaweza. Kwa sababu Engineer Hersi anavyoanza kuja ndani ya klabu ya Yanga Afrika, wachambuzi wengi walisema Yanga tumeenda kuchagua rais Sharobaro anaovaa suruali za kuchanika. Yaliongelewa nchi. Si ushaelewa? Alivyoanza Engineer Hersi akachaguliwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, watu waliona kama kabahatisha, ila kazi yake aliyoifanya ndio leo hii FIFA imeenda kumchagua Engineer Hersi mjumbe wa mashindano ya kiume yote duniani. Yaani sasa hivi engineer halali mpaka vilabu vyote vilale duniani afu ndo analala. Yeah.
Wengi akaenda mbali za kumwambia mbona upande wa pili, mbona kama hakupendezwa nalo hivi.
Upande wa pili huwezi kupendeza nalo, na upande kuna baadhi ya upande wa pili wametoa pongezi. Kwa sababu hili sio mficho.
Akina nani hao?
Wapo wengi hadi mashabiki wao. Mmoja wao Mikoi Kisugu jana juzi katoa pongezi. Mchungaji katoa pongezi. Si ushaelewa? Haina jinsi. Ukitaka kashakuwa kiongozi wako, utaki ushakuwa kiongozi wako. She wangu ukisikia Mangungu kasafiri kaenda Kilwa.
Kisikia?
Engineer Hersi akisafiri anaangalia anakwenda Afrika ofisini Morocco kwenye ofisi yake au anakwenda Urusi kwenye ofisi yake. Kwa sababu sasa hivi Engineer Hersi anaingia klabu yoyote ile hapa duniani kama yeye kiongozi wa FIFA. Si ushaelewa? Mjumbe wa FIFA, kombe la dunia alipangwa yeye ndo anakaa kupanga. Afrika hii Fekon haipangwi yeye ndo anakaa kupanga.
Mpaka yeye.
Engineer Hersi huyo. Na kipindi anaanza hapo alimwambia Blazameni anavaa suruali za kuchanika. Sasa hivi wanamuita bosi. Sasa hivi wanamuita bosi. Ukisikia Mangungu kasafiri kaenda Kilwa Kipatimu na kurudi.
Sio Ulaya.
Ukisikia Mangungu kasafiri kaenda Kilwa Kipatimu na kurudi. Kama kawai kwenda Ulaya kwa masuala ya michezo niambie nikupe hela. Mangungu kasafiri timu Simba imeenda kambi. Sasa muite nani? Kacheza mpira. Mpira anaujua.
Si professional.
Professional ya nani? Watu wamechukuana. Nikwambie, unajua kuna vitu vingine tuviongee ukweli. Simba wenyewe ndio wamefeli. Kuna mtu alikuja alikuwa anaendea njia ya Engineer Hersi, Barbara Gonzalez. Babla alivyokuja, walivyompa utendaji, alikuwa anaenda vizuri. Ila sasa wapigaji walikuwa awali. Si ushaelewa, akamwagwa Babla, sasa hivi wamekaa wauni. Hakuna tapeli ataitwa FIFA.
Lakini Babla naye karudi sasa hivi.
Na kurudia tena, hakuna tapeli ataitwa FIFA. FIFA hatakiwi tapeli, FIFA anatakiwa mtendaji kazi. Sijaona uongozi wa Simba wa kwenda kuchaguliwa kwenda kufanya utendaji FIFA. Sijaona.
Lakini Babla karudi.
Baba akarudi mjumbe. Mjumbe kwenye kikao mpaka unyoshe kidole. She wangu. Hani wewe ufikiri Babla kavunjiwa heshima. Babla alikuwa CEO. Hani unatoka CEO na kuwa mjumbe. Wewe uliwahi kuona wapi? Hani wewe umetoka urais au unaenda kuchaguliwa waziri. Wewe uliwahi kuona? Susha hiyo. Simba imekuwa kama vile mkate wa bofo, unajua ule mkate wa Zanzibar. Ukiuona mkubwa, ukitia kwenye chai laini watu wanakula. Hakuna kiongozi pale rafiki yangu ambaye kaamua kabisa tusimame kwenye mpira, hamna pale nani. Na ndio maana unaona Yanga wanafanya kama chumbani, muda gani waingie. Na kwa uongozi ule namwambia ndugu yangu Swahilina Kilunga, tutapiga hata mara 20. Hebu jiangalie kitu kimoja, nataka nikwambie. Kwa nini siri za Simba Yanga sisi tunazijua? Kwa nini?
Tuambie.
Kwa sababu uongozi wao friji zao hazigandishi. Mimi ndo binadamu wa kwanza Mimi ndo binadamu wa kwanza nchi hii kuongea kocha wa Simba Ali Christmas. Na watu wengi sana walinitukana. Lakini imeenda imetokea. Mimi ndo binadamu nilomtetea Ahmed Ally mpaka leo kabaki Simba. Na kama mimi naongea, naongopa Ahmed Ally atoke hadharani aseme. Mimi nilijua, nilikamata invoice ya Ahmed Ally na tajiri. Mo anamwambia Ahmed Ally huwezi kukaa Simba kwa sababu ukiongea mimi unihitaji. Mbona Ally Kamwe anahitaji GSM? Hapa lazima uondoke. Mimi baada ya kuongea tajiri kaona noma akanyamaza kimya.
Na ushahidi Nasoro.
Atoke kama uongo, mwambie Ahmed Ally atoke ongee kama uongo, sishangilii mpira.
Eh?
Sishangilii mpira kama uongo hajaambiwa na Mo akumwambia Ahmed Ally kama amtaji akai Simba. Babu Muhindi ananongwa, she wangu. Muhindi ananongwa. Ndio klabu peke yake duniani. Yaani imeenda kusajili mchezaji, imeenda kumsajili kocha, halafu hawajaangalia vyeti.
Umemuona kocha lakini kazi yake umeiona mechi ya kwanza tu ya kirafiki.
Mechi yule sio kocha, yule meneja. Labda hapa niweke sawa, kwa sababu Watanzania wengi na mashabiki wa Simba wengi akili zao zina barafu, zimeganda. Duniani, yani Ulaya, meneja ni kocha ambaye kakabidhiwa masuala yote ya klabu, anasimamia yeye Ulaya. Ukija Afrika, si ukiona National, si Mamelodi, si Yanga Afrika, si Simba, si nani, huku kocha sio meneja. Kwa sababu gani? Huku mipira yetu akivyetu vyetu, hawezi kila kitu mamlaka yote akapewa yeye. Kuna sehemu lazima ingie wenyewe. Kama pale unaona Yanga, meneja kuna mtu mmoja anaitwa Ota. Ota Wilson, nadhani unamjua. Simba mara kwanza kabisa alikuwa mtu mmoja anaitwa Maimamu. Si ushaelewa? Katoka sasa kuna ndugu yangu Wachanika. Sawa, ndugu yangu Wachanika ndio kibarua chake kimeota nyasi kachukua matatu. Si ushaelewa? Kibarua kimeota nyasi kachukua matatu. Yule kocha Simba walikuwa wanamtaka kocha huyo wa Madagascar. Labda nikusimulie, Simba walikuwa wanamtaka kocha wa Madagascar. Ila sasa hela Mwindi imekata. Baada ya kukata hela Mwindi, wakaangalia mechi mbili. Huyu kocha wa Gaborone. Wamemwangalia mechi hizi mbili. Mechi ya Gaborone kule na mechi ya hapa. Wameenda kumsajili. Ila mwalimu hana CV. Mwalimu kwenye mpira wa miguu ana CV, mwalimu kwenye nani huu mpira nani soka ufukweni.
Ahmed alisema kwamba CV hazichezi mpira.
CV?
Hazichezi mpira.
Sasa sikize nikusimulie basi. Tuambie taratibu. Kocha wa Simba kwa mfano mechi unaona inaenda kuchezwa Simba. Yeye kwa anaenda kama meneja sio kocha. Kocha anaenda kusimama Selemani Matola.
Ndio najua.
Wewe unajua hilo nadhani. Kwa sababu ana leseni ya FIFA A Pro. Kama una leseni ya FIFA A Pro, mashindano ya Afrika hausimami. Si ushanielewa? Hapa mimi nawakumbusha watu wasiojua mpira. Kwa hiyo mwalimu wa Simba hilo hana. Yaani yeye atasimama moja na kazi yake atachukua karatasi ya Matola anataka kufanya hesabu kwenda kupeleka kwa lazima kwa kamisa abadilishe mchezo. Ndio kazi yake.
Lakini professional coach yule.
Professional coach hawezi kukosa vyeti.
Yes.
Babu, tunamzungumzia kocha wa Madagascar. Kocha wa Madagascar kama atakuja kwenye ardhi ya Tanzania. Kocha wa Madagascar kama atakuja kwenye ardhi ya Tanzania, hakuna mwalimu yoyote mwenye CV yake. Yule kocha wa Madagascar yule. Kama atakuja kwenye ardhi ya Tanzania, hakuna kocha yoyote anaoenda kumfikia CV zake yule mwalimu.
Akishafika Yanga.
Sijakwambia anafika Yanga. Nimekuambia wanavyozungumza sio kama atakuja Tanzania yule kocha wa Madagascar, hakuna mwalimu yoyote wa kwenda kumfikia vyeti yule mwalimu. Na hakuna mwalimu yoyote anao CV ya mwalimu yule. Kacheza Fekoni nusu finali, kacheza Chani finali, alafu vyeti vinaongea.
Vyeti?
Vinaongea.
Akifika pale Yanga.
Sijakwambia anafika Yanga. Yanga hawana maamuzi ya kwenda kuchukua mwalimu. Yanga anabaki kuendelea Michael Folz.
Folz mabegi.
Folz anaendelea.
Folz mabegi hapo.
Folz anaendelea. Mulisema hapa Folz kaondoka kaenda South Africa kutembea karudi. Si ushaelewa? Kwa hiyo mimi nimekuambia kama mwalimu wa Madagascar atakuja ardhi hii, kama mimi naongopa, sawa? Mtu yoyote atoke mtu wa mpira haje kuniambia mimi navunja kadi yangu.
Hakuna mwalimu yoyote ndani ya ligi ya Tanzania anaoenda kupata vyeti vya yule mwalimu wa Madagascar. Hakuna.
Akifika tu.
Hakuna mwalimu yoyote yupo hapa kwenye ligi yetu mwenye vyeti vya yule, sawa, mwenye rekodi za yule. Babu yule mwamba ana rekodi nusu fainali Fekoni, sawa, chani fainali. Vyeti vinaongea. Habari za chini, kuna timu ilimtaka Tanzania lakini siwezi kuitaja.
Akina nani hao?
Sijakwambia, kuna timu ilimtaka mshahara kwa mwezi milioni 100.
Mshahara kwa mwezi?
Milioni 100 yule.
Wakimtaka.
Nakwambia yule kwa mwezi milioni 100. Walimu kama wale ndio maana.